Hibak Said. Tukisonga mbele mtazamaji, tofauti zimeibuka kati ya makundi mawili yanayomuunga mkono Martha Karua na Jeremiah Kioni kuhusu ajenda ya mkutano wa kesho. Hii ni baada ya nduru kuarifu kuwa upande wa Karua unataka idhinishwe kama kiongozi wa mlima, huku upande wa Kioni ukitaka mkutano huo usalie wa mashauriano kuhusu masuala tata yanayokumba mlima Kenya.
Kabla ya kikao cha hapo kesho cha Limuru 3 katika jumba la jumuiya Limuru, nduru za kuaminika zasema wapangaji wa mkutano huo Martha Karua na Jeremiah Kioni wameonyesha kutofautiana kuhusu ajenda ya mkutano. Mrengo wa Karua wanataka idhinishwe kama kiongozi wa Mlima Kenya, huku Kioni na kundi lake wakitaka ajenda ya mkutano isalie mashauriano ya changamoto zinazokabili Mlima Kenya. Licha ya tofauti hizo, pingamizi za mkutano huo kutoka viongozi wa Kenya Kwanza zinaendelea, huku gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru akiutaja mkutano huo kama ukabila.
Watu wa Kirinyaga hawana haja na ukabila. Watu wa Mount Kenya hawana haja na ukabila. Hao wanataka kujua kama wakiuza avocado iko na soko, majani chai ina bei nafuu, kahawa imeuzwa vile inatakikana.
Licha ya pingamizi hizo, rais mstaafu Uhuru Kenyatta anasemekana huenda akahudhuria mkutano huo. Uwepo wake utakuwa na uzito wa kisiasa, kwani mkutano wa Limuru 2 ndio uliomuidhinisha Uhuru kama rais tarehe 23 mwezi Machi mwaka 2012.
One man, one vote, one shilling.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye ameibua kauli ya shilingi moja, kura moja na mtu mmoja katika Mlima Kenya na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah wamepinga mkutano huo, huku waziri wa umma Moses Kuria akisema atahudhuria mkutano huo hapo kesho.
We're talking about a period of 15 years, between Limuru 1 and now. So therefore, I don't know about people inviting themselves. All I know is that I invite everybody to join us, people who are in Limuru 1 and Limuru 2, and join us in Limuru 3.
If we want to mobilize our people, let us mobilize our people behind ideas, not behind our ethnicity, not behind our regions.
Inasemekana mkutano wa kesho ambao utahudhuriwa na vyama ndogo zaidi ya 30 katika eneo la mlima huenda zikaunda muungano, huku suala la ushuru na kuzungumza kwa sauti moja likiwa kwenye ajenda. Apple Kamau, TV47.